Acheni kusukumana. Pole pole, mimi mwandishi mwenzenu, si mnajua? Haya, nani maafisa. Taratibu. Mwachie wasogeze mic pole pole, msisukumane lakini. Sawa? Pole pole, pole pole. Waachie pole pole, pole pole.
Mike tu hapo basi.
Njooni na microphone, pole pole. Haya, njooni.
Wewe shika hizo mic mbele.
Sawa.
Mwingine yuko wapi mwenye maiki?
Shika hiyo mic.
Hata kuwashikia sawa, sawa.
Mwingine yuko wapi?
Haya, sogeni. Hizi mshikie, washikeni mic.
Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu.
Tumewashikia mic.
Taratibu.
Haya, tayari, tayari. Haya, nani mpishe na huyo alete hizi microphone zake.
Ngoja. Shikilia, nazo nyingi sana.
Siku nyingine tutakuja na stage ndogo, maana tushagundua.
Nazo nyingi sana. Shikilia, shikilia na haya, haya.
Haya, basi sawa. Mheshimiwa Rais, naona tumalize. Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niwapongeze kwa dhati kwa ushindi mliopata Algiers wa bao 1-0, lakini kwa kufika fainali na tumemaliza japo hatukupata kombe, lakini tumemaliza vizuri. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, ameniambia nitakapokuwa nakuja kuwaletea fedha zenu hapa airport kabla mjafika nyumbani niwafikishie salamu hizi za awali. Lakini Mheshimiwa Rais anasema kesho amewaalika Ikulu. Ikulu mwende mkapate chakula cha jioni na yeye. Timu ya Yanga mtakwenda Ikulu mkiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mtapata chakula cha jioni na ujumbe wake mwingine atawapa Ikulu kesho jioni. Lakini kwa kweli kikubwa zaidi ni pongezi kwenu, na kwa sababu hapa watu wamekuwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi shilingi milioni 20 za goli moja mlilopata Algiers. Lakini ni milioni 20 za upendo mkubwa za kuonesha kuridhishwa sana kwa Mheshimiwa Rais na kazi kubwa mlioifanya. Hii hapa ni milioni 10. Milioni 10. Kumbe na captain mko hapa. Mwacheni kidogo Rais, maana tumembana sana.
Angalia vizuri.
Hiyo ni milioni 10. Hii ni milioni 5 na hii ni milioni 5. Kwa hiyo jumla milioni 20 za goli moja. Mheshimiwa Rais, hongereni sana sana Yanga kwa kufika fainali.
Uongozi wako.
Hata kama hatukupata kombe, lakini tumetoka kibabe kweli kweli.
Amen.
Mitaa yote ya Algiers leo ni Yanga, Yanga, Yanga. Yaani kama sijui neno la Kiarabu Yanga inatamkwaje, na uhakika watakuwa wanalitamka.
Shabab, Shabab.
Shabab.
Sababu.
Shabab manake ni young, young man.
Young man.
Shabab.
Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa ambao ameufanya kwa kujenga hamasa kwa timu yetu. Leo safari hii ilianza mbali kwa ahadi zake za hamasa za milioni 5 zikaongezeka kufika milioni 10 na sasa zimefika milioni 20 katika mchezo wa fainali. Cha kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu bila hamasa yake tusingefika hapa, bila uongozi wake mzuri tusingefika hapa. Leo kama Tanzania tunafurahia mafanikio haya, lakini mchango mkubwa unaanzia kwa rais wetu ambaye amefungua milango ya mafanikio haya. La pili, nichukue fursa hii kuwapongeza technical bench pamoja na wachezaji wetu. Hawa mnaowaona hapa ndio mashujaa wetu hapa. Fiston Mayele, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na wachezaji wengine wote. Hawa ndio waliotufikisha hapa. Chini ya coach Nabi, hawa ndio waliotufikisha hapa. Niwapongeze sana, bila ya wao tusingefika hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Pamoja na kwamba hatujarudi na kombe, lakini tumerudi na medali ya mshindi wa pili ambaye hajafungwa. Mshindi wa pili amepatikana kwa draw ya 2-2. Kwa hiyo tumeshindwa tu kwa away, magoli ya away ambayo wenzetu waliyapata. Lakini la pili tumetoka na mfungaji bora wa mashindano haya, Fiston Kalala Mayele. Ndio amekuwa mfungaji bora wa mashindano haya. Tunakupongeza sana Fiston, hongera sana. Lakini hapo hapo tumetoka na goalkeeper bora wa mashindano haya, lakini pia man of the match wa mchezo wa finali, Djigui Diarra, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia tumepata captain mwenye mafanikio. Huyu ndio captain mwenye mafanikio katika taifa hili.
Amen.
Amekuwa na makombe mengi, amekuwa na makombe ya mashindano ya kimataifa, amefanya vizuri pia. Kwa hiyo Bakari, tunakushukuru sana kwa uongozi wako ndani ya pitch. Na mnafahamu Dickson Job ni moja kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana kwenye mashindano haya. Ni mchezaji wa Kitanzania, ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tunakupongeza wewe na wachezaji wote ambao wameweza kutufikisha.
Kisha hapa. Kwa hiyo leo ni siku adhimu kwetu kama Young Africans, na sisi kama viongozi tunafarijika sana kwa mafanikio haya, na mafanikio haya nataka niwaambie ni collective effort. Hakuna mtu mmoja alofanikisha, ni mjumuisho wa watu wote, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara kupitia Daktari Pindi Chana, Mheshimiwa Balozi, lakini pia kwenye kushuka kwenye federation yetu chini ya Wallace Karia, lakini kushuka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans ambao mimi kwa dhamana ya mashabiki na wanachama walinikabidhi timu hii. Lakini wapenzi na mashabiki mmekuwa na nafasi kubwa sana kutufanya sisi tupigane kila siku kuleta matokeo. Na nyie pia mafanikio haya ni ya kwenu. Tunawapongeza sana, lakini bila kusahau wanahabari ambao mmekuwa karibu na tasnia hii ya michezo kukava stori zetu na kuwahabarisha Watanzania. Tunawapongeza pia wanahabari na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufanikiwa zaidi. Mwisho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ndege na imeleta mafanikio, lakini tunamshukuru pia kwa hamasa hii ambayo tumeipokea leo na kwa kipekee kabisa mwaliko wa kwake kesho Ikulu. Ikulu ni sehemu takatifu sana katika serikali yetu, na mpaka Mheshimiwa Rais ameaccommodate wachezaji kwenda pale, hii ni heshima kubwa sana ambayo tunaipata na tunamshukuru sana, na inatupa motisha ya kuendelea kupambana huko siku zijazo ili kumletea kombe la Afrika hapa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana
President.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.